Tunamshukuru Allah kwa kutujalia kwanza kukutana hapa, hiyo ni neema. Tunamshukuru kwa uzima na afya, hiyo ni neema nyingine. Tunamshukuru kwamba mnachokisema mnanisikia, ni neema nyingine. Tunamshukuru juu ya neema kubwa, neema ya Uislamu, wakafa biha min neema. Na tunamshukuru kwa neema tunazoziona na tusizoziona. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali na tunamwomba tuzidishie katika neema hizo. Ikiwa mmoja katika wema waliotangulia alishangaa kumuona mja wa Mwenyezi Mungu aliyepata mitihani ya kukosa miguu ya kutembea na macho ya kuona na mikono ya kunyoosha na mwili wake wote ukawa umejaa mitihani Mwenyezi Mungu amempa, lakini ulimi wake ulikuwa ukitoa shukrani ambazo waliona neema zile hawakuwa ni wenye kufikiria kusema kama maneno yale. Alikuwa akisemaje? Anasema, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min khalqi. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniokoa, ameniweka mbali, amenichagua mimi, akaniepusha na mitihani mingi aliyowapa waja wake. Ukumbuke haoni, ameparalyze mikono na miguu, lakini anasema Allah kamchagua. Waafahu mimma ibtala bihi kathiran min khalqi, wengi aliyowapa maonjo na mitihani, yeye amemvua, hayumo katika mitihani hiyo. Aliyekuwa akipita pale akashangazwa na ibara zile nzito, ikabidi amuulize, ya Abdallah, mimma afaka Allah, Mwenyezi Mungu amekuweka mbali na kitu gani wewe katika matatizo na balaa? Mbona mimi naona balaa zote unazo wewe, mitihani yote unayo wewe, wewe ndo umeonjwa. Kuna zaidi ya kukosa macho? Kuna zaidi ya kukosa harakati za kwenda huku na kurudi? Mimma afaka Allah ya Abdallah? Qala laqad a'tani lisanan dhakira.
Sallu ala Muhammad.
Anasema hivi, ungeniona ukaona mimi ni mtu wa mitihani na masaibu, lakini Allah amenipa ulimi wenye kumtaja Allah. Wangapi wanapewa ulimi wa kumtaja Allah kila wakati? Kana Rasulullahi yadhkuru rabbahu fi kulli ahyani. Kipewa ulimi unaomtaja Allah kila wakati ni neema kubwa. A'tani lisanan dhakiran wa qalban shakiran wa badanan ala albalai sabiran. Hivi vitu vitatu Allah amenipa, wengi wamekosa. Amenipa ulimi wenye kumtaja, kisha akanipa moyo wenye kusubiri, kisha akanipa mwili, akanipa moyo wenye kushukuru, akanipa na mwili na kiwiliwili chenye kuhimili matatizo na misukosuko. Ikiwa huyu anashukuru hivi, mimi na wewe ambao tunakwenda tunarudi, tunaona, tunatizama, tunaangalia, tunasikia, harakati zetu zote 24/7 tunazifanya, tunapaswa kushukuru vipi? Basi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila neema ambazo tunaziona na tusizoziona. Ndugu zangu, nimefurahi kusikia qiraa cha imamu wetu, na masha Allah, kila pahala ambapo tunatembelea katika mji wa Oman umejaa maquraa wazuri ambao wale wanaohangaika kwa kukichoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa maimamu tuliwatembelea tu katika misikiti wanatosha wao Qur'ani nzima kama itateketezwa, wakakaa hapa wakarudisha tena upya, tukaiandika tena upya.
Takbir.
Kwa hiyo hawawezi kufuta masomo haya na Qur'ani hizi min suduri almuslimin, tena abnauna, watoto wetu wadogo, vijana. Mwenyezi Mungu awaeke, awahifadhi, wakathara Allahu min amthalihim. Siku moja kule Tanzania nilialikwa moja katika shughuli za Waislamu, nikapata fursa ya kuongea, Lakini kabla ya kuongea mimi, MC akasema tunaye Qari Azhari kutoka Masr. Kwa hiyo kabla ya kumnyanyua Sheikh Othman Maalim, tumpishe yeye amnyanyue kwa Qur'an. Akasoma Qur'an. Alipomaliza kisomo chake, mimi nilianza kushukuru kupatikana watu kama yeye. Ile ni material nyingine ya Azhar. Nikasema kweli, unzila fi Makka, Qur'ani imeshushwa Makka kweli, lakini wakutiba fi Turkia, ikaandikwa huko Uturuki ambako zalazil tumeziona, tuwaombee dua ndugu zetu. Lakini wakuria fi Misri, ikasomwa huko Misri. Nyote ni mashahidi namna tunavyoburudika kwa Qur'an. Unzila fi Makka, kutiba fi Turkia, wa quria fi Masr. Yule Masri akanyanyuka kwa shauku kubwa akasema wasurika fi Tanzania. Baada ya kusikia vijana wetu nao namna wanavyocompete katika competition ya kusoma vizuri Qur'an, wenyewe wamekiri kwamba hawa vijana ni wazuri. Tunafurahi sana tunapoona kwamba Qur'ani inasomwa. Mtume anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Zamani ilikuwa ukiwa huna Qur'an unadharaulika sana. Walipokuwa watu wako serious na dini, hata watawala walikuwa akija mtu na madeni, nataka nilipie, anamuuliza kam tahfadh min alquran, akaambia juzu 10, 15, nusu, robo. Akaambia qadaina duyunaka bidhalika bima tahfadh min alquran. Wanafurahi wakisikia mtu anahifadhi Quran. Siku nyingine katika Bani Umayya alikuja mtawala mmoja, bwana mmoja akaja kuomba msaada kwake, wanacheza bao na mwenzake. Sayyidi, naomba unikidhie deni langu nilipie. Wale wanashughulika kucheza. Akanyanyua shingo yake akamuuliza kam tahfadh min alquran, akamwambia la shay. Anaendelea kucheza. Kam tahfadh min hadithi rasulillah, akamwambia la shay. Wanaendelea kucheza. Kam tahfadh min ash'ar wa abiyat aljahiliya, akamwambia la shay. Wanaendelea kucheza. Kila anachomuuliza anamwambia hakuna kitu, hakuna kitu. Akamuuliza una ilmu gani, una chochote kingine, labda tiba au nini cha kuweza kuwanufaisha Waislamu? Anamwambia la shay. Wanaendelea kucheza. Yule mwenzake anayecheza na mtawala anamwambia mjibu basi, kisha kuja. Anamwambia mjibu nani na hakuna mtu hapa, la shay. Sasa tusiwe watu ambao ni nothing katika hii dunia. Kuna mfano mmoja wa ulama wa ilmi al-ijtimai wanasema, in lam tuzid shay'an fi hadhihi dunya kunta anta zaid, ikiwa hukuzidisha kitu, hukuleta jambo, hukufanya kitu cha manufaa chenye kuwafaa wenzako katika hii dunia, itakuwa umezidi wewe kuja hapa dunia. Lazima uchakarike. Walidhalik rawa Tabarani an Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna rajulan jaa ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam faqala lahu ya rasul Allah man ahabbu nnasi ila Allah wa ma ahabbu al-a'mali ila Allah. Haya ni masala muhimu sana, labda kila mmoja wetu atapenda kusikia majawabu yake. Huyu bwana aliuliza maswali muhimu kumuuliza Mtume ili yaje kutufaa na sisi huku. Ni nani mtu mwenye kupendeza zaidi kwa Allah ya Rasulullah, na ni amali gani inayopendwa sana na Allah? Mtume akajibu akamwambia, ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas, mwenye kupendeza sana kwa Allah, mtu anayempenda Allah ni yule ambaye anasababisha manufaa kwa watu wengine, anayewafaa ndugu zake, anayewafaa watu wake.
Wa ahabbu al-a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu fi muslim, sururun tudkhiluhu fi qalbi akhika almuslim. Na amali ipendwayo sana na Allah ni ile furaha unayoingiza katika moyo wa ndugu yako Muislamu. Ungeishi unavyoishi, hivi vitu viwili ni muhimu sana. Mtume hajamaliza katika hii hadithi, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, ahabbu al-a'mali ila Allahi sururun tudkhiluhu fi qalbi akhika almuslim. Kumbe ile kumfanya ndugu yako awe na furaha ni amali kubwa sana. Afurahi apende ni amali kubwa sana. Kumuudhi mwenzako ndio matatizo, lakini kumfurahisha ni amali kubwa. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema badala ya kuingiza furaha, anasema au tasuddu anhu ju'an au takshifu anhu kurbatan au taqdi anhu dainan. Angalia haya mambo vizuri yasemayo Mtume. Kama hukutia furaha katika moyo wake, mlipie deni analodaiwa, muondoshee njaa aliyoipata, mkidhie haja, muondoshee kero lililomgubika. Mambo matatu haya anasema Mtume katika kumalizia mawili yaliyobaki katika hii hadithi, wala an amshi maa akhi li fi qada'i hajatihi ahabbu ilayya min an a'takifa fi masjidi hadha shahran. Na mimi akaja ndugu yangu mwenye haja nikamtatulia haja zake, hilo kwangu ni bora kuliko kukaa itikafu katika msikiti wangu huu. Shurahu alhadith anasema wa ashara an-nabiyyu ila masjidihi sharif, akaashiria Mtume msikitini kwake. Ndugu yangu kuja nikamkidhia haja zake, akaondoka amelipata alilolitaka, kwangu ni bora kuliko kukaa itikafu msikitini mwezi mzima. Wa man masha maa akhihi fi qada'i hajatihi athbata Allahu qadamahu yawma tazulu al-aqdam, na mwenye kwenda na ndugu yake katika kukidhi haja yake na kumuondoshea matatizo yake, Mwenyezi Mungu atazithubutisha nyayo zake siku ambayo nyayo zitakuwa zinateleza. Ndugu zangu, hadithi hii ukiiangalia vizuri inazungumzia suala zito la watu kuwajali watu wengine, na suala hili linakaribia kuwa yatima illa man rahima rabbuk katika mujtama wa Kiislamu. Anasema msemaji, laula almashaqqatu lasada nnasu kulluhum aljudu yufqiru waliqdamu qattalu. Anasema kama si mashaka na tabu na uzito, watu wote wangekuwa wana sifa duniani. Yani laula almashaqqatu lasada nnasu kulluhum, ingelikuwa sio mashaka, tabu, uzito, watu wote wangekuwa wana furaha kwa kuitwa mabwana, kwa kuitwa wakarimu, kwa kuitwa mashujaa. Lakini anasema aljudu yufqiru, ukarimu unamfanya mtu akose alichokuwa nacho, yani unakufukarisha. Ukarimu inabidi utoe kilichokuwa unacho, kinapungua, lakini kidini na kiimani hakipungui. Ma naqasa malun min sadaqa, lakini sema aljudu yufqiru, ukarimu unafukarisha, ukarimu unakunyang'anya ulichokuwa nacho mkononi. Sasa unataka kusifiwa kwamba fulani ni mkarimu sana, lakini kutoa ulichokuwa nacho mkononi hutoi. Huitwi mkarimu mpaka ulichokuwa nacho. Ndio ile maana laula almashaqa lasada nnasu kulluhum. Kuna mashaka ya kutoa. Kuitwa mkarimu unapitia aqabat. Kuipata pepo, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kuna aqabat kuufikia Uislamu wa kweli. Ndugu zangu, Uislamu wa kweli ni pale mtu anapojali shida za mtu mwingine. Angalia sura zilizokuja katika maudhui ya mtu kumjali mwingine.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Araaita alladhi yukadhibu biddin. Ukiangalia ni sura ndogo, lakini maghzah wa maanah wa marmaha adhima. Je, umemuona yule mwenye kuikadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u alyatima wala yahuddu ala ta'ami almiskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnauna almaun. Allah kaita kukadhibisha dini kwa watu ambao hawajali maisha ya watu wengine. Allah kaita kuikufuru, kuikana dini kama fadhalika alladhi yad'u alyatim, hushughuliki na mayatima, wala yahuddu ala ta'ami almiskin, sio hulishi, huhamasishi. Yani kulisha, si huna pesa wewe usema mimi nitatoa nini jamani, na mimi sina kazi. Hapana, hapa unachukuliwa hatua na kulaumiwa kwa sababu na wewe hukusimama ukawaambia ndugu zako Waislamu, jamani, kuna ndugu zetu pale hali zao nimeziona mbaya, hebu tuwashughulikieni. Wewe huhamasishi, pia unaingia hatiani. Wale wanaokwenda kupewa kitabu chao kwa mkono wa kulia, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Hawa wana mambo wameyafanya, ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapenda. Sikiliza Allah katika hizi aya anazowaambia, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Allahumma ij'alna minhum. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukuhu. Mahalla shahid, limadha kullu hadha? Kwa nini hizi aya zote hizi za kutisha anaambiwa huyu mtu? Kwa nini mchukueni, mumfunge, mumtupe katikati ya moto wa Jahannam? Kwa nini? Aljawab, innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskin falaysa lahu alyawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa alkhati'un. Allahumma la taj'alna minhum. Kumbe zahma zote hizi, innahu kana la yu'minu billahi alazim, adhambu raqam wahid, hakuwa akimwamini Allah huyu mkubwa. La pili, wala yahuddu ala ta'ami almiskin, hakuhamasisha katika suala zima la kuwalisha maskini. Juzi juzi nilisoma habari za kutisha mtokea mmoja katika nchi za Kiarabu, eti yuko mtu ameingia nyumbani kwake na binti yake pembeni, wakakaa kitako, wamekufa huku wamekaa kwa njaa, hakuna mwenye kuwatizama. Ukiangalia wamekonda mili mpaka wamenyambulika nyama, wamekufa, wamekuwa kama skeleton kwa njaa, njaa imewaua. Hakuna Waislamu wanaotembeleana kujua hali za ndugu zao ziko vipi. Kila mmoja na nyumba yake na familia yake na watoto wake na aila yake, mtajijua wenyewe huko. Mtume anasema laisa bimuslimin man bata shab'an wa jaruhu jai', si Muislamu huyo anayelala ameshiba, jirani yake anahangaika njaa. Katika karne la 20 watu wamekufa na njaa, Ethiopia wapi, Eritrea, Na nchi zetu za Kiislamu wapo wengi. Vipi tumeachana mpaka tunakufa njaa, ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu hili suala la kushughulika na hali za watu wengine limekuwa nadra. Lakini pia katika aya nyingi ambazo unakuta mwisho Allah anawatia watu hatiani kama hii, innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskini, ziko nyingi. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku min almusallina wa lam naku nut'imu almiskin. Lipi lilowapeleka katika moto wa saqar? Wanasema dhambi nambari moja, lam naku min almusallin, kwanza hatukuswali, wa lam naku nut'imu almiskin, nambari mbili hatukulisha maskini. Sisi swala la kulisha maskini watu wakilizungumza hao wanaanza sasa, wanataka kuanza michango sasa, ehe. Lakini kumbe ni swala nyeti, na mimi najua kwamba ukitaka kuchukiza katika jamii za Kiislamu waambie watu kuhusu masala ya kuwajali watu wengine. Mimi familia yangu inanishinda, nataka nikamsaidie mtu hanihusu ndewe wala sikio. Kumbe huo ndio Uislamu wenyewe, na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alivyokuwa mkarimu mpaka mmoja alimsifu akasema, tarahu idha ma jitahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu. Anasema ukimwendea kwa shida zako unaona uso wake unavyomemetuka kwa furaha. Yani unamwendea na shida, lakini unaona uso wake unavyofurahi. Kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu, utadhani kile ulichokwenda kumuomba wewe ndio umeenda kumpa, si anayeombwa. Ile furaha zaidi kati yake na anayepokea unaipata kwa anayepokea, lakini kwa Mtume ilikuwa bilaks, wewe unayekwenda kupokea furaha yake yeye inakuzidi wewe unayekwenda kupokea.
Sallu alayhi.
Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala alisema walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum. Allah kataja isemu jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, siku hizo mali zao, kanzu zao, dhahabu zao walizoziweka bila ya kutumia kuwajali wengine zitayayushwa, alafu litakuwa chombo kama pasi, wanapigwa nazo katika paji zao za uso na mbavu zao na migongo yao, kwa sababu sehemu hizi ndizo hatari. Unakwenda bwana, kuna msikiti pahala tunataka kukamilisha, imebaki mabati tu na misikiti mingi, kwa nini hamjaona mtu mwingine? Mimi nishajenga, imetosha. Ukienda mara pili, hamnipi hata furaha. Kwani mlikuwa wapi watu walipopewa pesa? Anasema kwanza kuna watu usende katika kuwapitia, maanake watakupa tafash tu ya kukuombaomba. Leo msikiti, kesho madrasa, kesho mabuku, kesho watoto, kesho njaa. Kuna watu wanaona hivyo. Sasa akikuona mara nyingi anakukunjia uso, ehe, huyo anakuja, rungu hilo linakuja, rungu hilo anakunja uso. Sasa ile Allah kaanza yauma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum, zile nyuso walizokuwa wakizikunja. Ukiona umezidi kidogo, anakupa ubavu kidogo, anajificha hiyo, usimuone. Wajunubuhum, na zile mbavu zao, ukizidi sana anakupa mgongo, anaenda zake. Allah anasema wadhuhuruhum, kisha wataambiwa hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun, haya ni yale mlioyarimbika tu mkayaeka tu, hamtaki kuyatoa kwa ajili ya ndugu zenu, onjeni. Mwe katika benki na 1000 milioni riali na bado anaona hazimtoshi. Wakija watu nataka riali 200 tu, anasema mambo mengi bwana. Juzi juzi hapa tulikuwa na corona, alafu ikaja sijui gono nyingine ile nini inaitwa Shaheen imekuja. Tulichofanya basi kinatosha.
Hapa nisipokuwa mwerevu mimi nitafukarika, lazima sasa hivi nitumie kimpango mpango. Sasa wazungu huko wameshamwambia bwana, angalieni vizuri ya mambo ya kuacha mkono wazi sana na ukarimu, mtakuja aibika, pesa zitaisha hizo. Kama mtu kweli anaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyempa, na wakati wote anaweza kuchukua, kuwe na kimbunga kusiwe na kitu. La yadri alghaniyu mata yailu wala yadri alfaqiru mata ghinahu. Fukara huwa hajui utajiri wake utakuja lini, wala tajiri hajui atafilisika lini. Najua nini? Qul illahumma malikal mulk tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Hiyo ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na yeye ndo aloahidi, na kila siku analeta malaika wawili. Mtume katika hadithi anasema ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakan yanzilan yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Sasa usiwe na tabia zile za watu ambao hawakufundishwa na Mtume nini maana ya kuijali jamii. Anasema tarahu idha ma jitahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu fahuwa albahr min ayi aljawanibi ataitahu falujjatuhu alma'rufu walkaramu sahiluhu law lam yakun fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqi llaha sailuhu.
Takbir.
Anasema kama ingelikuwa katika kiganja chake mtu mkarimu hana isipokuwa roho yake, hukaribia kukupa. Mtu mwenye kumcha Allah aogope sana kwenda kwa wakarimu, kwenda kuwaombaomba, kwa sababu hawapendi kusema no, hawapendi. Wapo watu wa aina hii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkarimu ghayatul karam. Anasema kana Rasulullah ajwada nnas, yani akrama nnas, mkarimu yoyote unayemjua wewe, Mtume alikuwa top yake. Sasa huyu anayesifiwa anasema lau lam takun fi kaffihi ghaira ruhihi lajada biha falyattaqi llaha sailuhu taawada basta alkaffi hatta law thanaha bibasti au anasema taawada basta alkaff, amezoea kukunjua kiganja chake, hatta law thanaha, mpaka akifika pahali akitaka kukunja, lam tujibhu anamiluhu, vidole vyake vinamkaidi, vinamwambia hukutuzoesha hivyo kukunja, hatukunjiki sisi, kazi yetu kukunjua tu. Sasa utawapata watu hao kweli katika ulimwengu wa leo, na akipatikana tambe, ndugu yangu, nakupa nasaha taratibu, na kwa mkarimu mno. Ndio Ibilisi, ashaitanu yaidukum alfaqr.
Tumepitiwa na corona.
Corona haikuwa mbali, umeona hapo. Kuwa mwangalifu. Ukarimu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao ndio huo. Na angalia waliokuja, mjukuu wake Mtume kiitwa Zainul Abidin, mmoja katika shuara Bani Umayya aliwahi kumsifu mmoja tu, anasemaje? Ma qala la qat illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat la ahu na'am. Anasema huyu hajawahi kusema no katika kutakiwa awasaidie wenzake abadan. Ile la ameisema katika tahiyatu, katika tashahud, ashhadu an la, ile la ameisema hapo. Walau la tashahud, kama kusingekuwa na hilo jambo, lakanat la ahu na'am, hata ile la yake ingekuwa yes. Huu ni ukarimu wa kuwajali watu. Farazdaq huyo alivyokaa mmoja katika Bani Umayya akasema, man hadha man hadha, ala ta'rifuhu in kunta la ta'rifuhu fa ana a'rifuhu.
Hadha ibnu Fatima in kunta jahilahu bijaddihi anbiyaullahi qad khutimu. Ndugu zangu, ukarimu unakujengea wewe heshima ya kuwa karibu na Bwana Mtume, unakupa wewe kile kitu cha thamani ambacho ni pepo. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ukarimu unakujengea kuwa karibu na Allah. Unajua sahaba tuliyemsoma katika sira, ihtazza lahu arshu rrahman bimauti, arshi ya Rahman ilitikisika kwa kufa kwake. Mtume alionekana katika maziko yake anatembea kwa vidole. Akaulizwa kwa nini, anasema wamejaa malaika katika maziko ya sahaba huyu, hakuna pa kukanyaga, iko hivyo. Wakabeba jeneza wanapeleka kuzika, wanasema mbona ni jepesi, mbona jepesi jeneza lake. Mtume akamwambia kaifa la takunu kadhalika waqad hamalatha almalaikatu sama, kwa nini lisiwe jepesi? Mnafikiri mmebeba nyinyi? Wamelibeba malaika hilo. Wanaenda kumzika wao, mahala pamejaa malaika, malaika wanaenda kumzika sahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Nini katika wasfati wake? Watu walipofika Maka, muhajirina kutoka Maka wakafika Madina, Mtume akasema taakhau akhawaini akhawaini, kila mmoja na ndugu yake. Hawa ndugu zenu wametoka huko, wameacha kila kitu chao, mali zao, familia zao, mpaka nyumba zao zimeuzwa na akina Abu Jahal, mpaka nyumba ya Mtume iliuzwa. Aliposhuka Maka, aina tanzilu ya Rasulullah, anaambia wa aina anzil waqad akhadhu dari wa mali wa hal taraka li uqailan daran, wameuza nyumba zangu zote, sina pahala pa kushukia. Ndivyo walivyoondoka Muhajirin. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia kila mmoja ni ndugu wa mwenzake, Saad ibn Rabi akamchukua Abdurrahman ibn Auf akamwambia, taala ya akhi, tumeshaambiwa mimi na wewe ni ndugu. Ana aktharu al-ansari malan, mimi katika Ansari ndo mwenye mali nyingi. Sasa umebahatika kumpata mtu ambaye ana aktharu al-ansar malan. Akamwambia sasa, aqsimu mali nisfain, kuanzia sasa hivi nagawa mali zangu nusu, wewe chukua nusu na mimi nachukua nusu ya kwangu. Yaani kama alikuwa na milioni rial anakupa nisfu milioni, alafu yanabaki nayo kwake. Kisha akamwambia baadaye, mimi na wake wawili, lakini tizama katika wake zangu wawili, yule ambaye unaona amekuridhi, mimi nitamwacha kwa ajili ya Allah, na nenda kamuoe wewe baada ya kumalizika kwa eda. Yani amesacrifice jambo ambalo huwezi kuamini. Na mimi nikisoma habari hizi katika historia huwa nashangaa, mkarimu ni yule aliyepewa ofa au ni yule aliyetoa ofa? Kwa sababu naye sikiliza majibu yake, anamwambia akhi, barakallahu laka fi malika wa fi ahlika walakinani mruun tajirun dullani ala suq, ndugu yangu, Mungu akubarikie katika mali zako na akubarikie kwa watu wako wa nyumbani, wake zako. Sitaki mali wala sitaki mke, nionyeshe marikiti, soko iko wapi, mimi ni mfanye biashara. Sasa mkarimu hapa ni nani? Aliyepewa ofa au aliyekataa ofa? Wote wawili hawa wametupigia sisi mifano ambayo imekuwa, sisemi kwamba tutoe wake zetu sasa hivi, hii ni mifano imeshapita ya ndugu zangu, imepita kuonyesha umma ulipokuwa umeamka mpaka Allah akasema radhiyallahu anhum wa radu anhu. Waliisimamia dini mpaka sisi leo tumeipata kiulaini huku. Huyu anakufa, tahtazu lahu arshu rahman, yahtazu lahu arshu rahman, anakufa katika hali ambayo picha ni kama hiyo na image ni kama hiyo tuliyoiona. Alhamdulillah, mimi najua kama hapa Zanzibar ndugu zetu wengi wanatusaidia kule Unguja na naam, hapa Oman na zile kuna akina Alfirdaus hawako mbali sana, jamii iliyokuwa very active, na mimi nimefungua misikiti kadhaa kupitia wao na kuwasaidia watu kadhaa kupitia wao. Wao unadhani hawana shida?
Unadhani watu hao wenye kukusanya michango hawazitaki zile riali na pesa? Hii wallahi ni moja yenye mambo kutia imani kwamba Uislamu bado utaendelea kuwepo kama kuna watu ambao wanaacha yao wanafanya ya watu wengine. Kwa sababu kazi kubwa kweli kweli, katika amali nzito ni mtu kuacha ya kwako ukaanza kuwajali watu wengine. Hapo utakuwa umefika pahala pazuri sana. Na ndugu yangu, kukuambia ukweli kabisa, dini ni muamala. Hizi vitu ambavyo tunaitwa msikitini tunaenda kusimamisha sala ni nguzo. Ikiingia Ramadhani tunafunga ni nguzo. Ikienda siku ya hija tunakwenda ni nguzo. Zaka ni nguzo, ni lazima haya tuyafanye. Lakini kuna vitu vingine ambavyo Mwenyezi Mungu amesisitiza sana sana sana, ni kujiuliana hali zetu sisi. Ndio maana Mtume akasema khairun nasi anfa'uhum linnas, mtu bora ni yule mwenye kuwafaa wengine. Wa khairul a'mal ila Allah sururun tudkhiluhu fi qalbi akhika almuslim au tasuddu anhu jua, au kumwondolea njaa, au taqdi anhu daina, au kumlipia deni lake. Kuna watu wanadaiwa mpaka wamepata maradhi kwa madeni. Na mwenye deni anamwambia utanilipa ukitaka, ulichukulia nini deni lako, usijitie maradhi, sote tunaumwa hapa. Mpaka yule mtu anakufa kwa deni. Alafu akifa na anawafuata watoto wake, anaambia baba yenu alikuwa nikimdai, lakini maskini kafa, nishamsamehe. Kumbe deni lako ndio lilomuua, alafu nakuja kumsamehe baadaye tena. Kwa nini usimsamehe wakati ule ukamsababishia furaha? Allah anasema waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia. Na ndivyo watu wa zamani walikuwa wakifanya. Wanashakuwa mtu mu'sir huyu, fanadhiratun ila maisara, na inafika pahala pengine unasema huyu bwana hajiwezi na hali imefika, bwana njoo nimekusamehe. Ndugu zangu, hakuna maisha ya Kiislamu yapendezayo kama kujali maisha ya watu wengine. Falaqtahama al-aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Na aya ngapi tutazisoma sisi zinaashiria masala ya mtu kuacha yake akajali watu wengine. Kama kuna jumuiya mfano wa hizo ambazo kazi yake ni kukusanya michango ya watu kwa ajili ya kujali watu wengine, hakika lazima tuzisaidie bega kwa bega, kwa sababu ni mambo ya Uislamu yanayotakiwa kufanywa. Ndugu zangu, najua kwamba mama zetu, dada zetu wametoka mbali na wazee wetu wametoka mbali. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Namalizia kwa kusema hadhi dhunubi fil wara kathurat wa laysa li amalun fil hashri yunjini waqad ataituka bitawhidi yashabuhu hubbu nabiyi wa hadha alqadru yakfini wassalamu alaykum.